Hello watu wangu wa nguvu, karibuni sana katika SHADOTUBE Podcast. Utajifunza zaidi juu ya teknolojia na kudiscuss njia nzuri za kutumia device yako. So please, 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 ningeomba usisite kutuma voice note yako juu ya changamoto unazozipitia juu ya matumizi ya teknolojia. So karibu sana katika podcast hii ambayo ndio podcast pendwa sana nchini Tanzania kwa ajili ya habari zote na mambo yote ya teknolojia. Asante na karibu. Karibuni tena katika podcast yangu, ni siku nyingine tena. Na siku leo napenda kuletea kitu ambacho kitakuwa ni kizuri sana kwako. Kitu ambacho ningependa ukifahamu ni kwamba ni jinsi gani creator wa Tanzania wanashindwa kujiendeleza au wanashindwa kupata faida kutokana na content zao. Tumeshuhudia content creator wengi sana, lakini mapato yao tumekuwa tukiona yako chini sana na bado hatujajua shida ni nini. Mimi na wewe leo ningependa tudiscuss hili swala, ni kwa nini content creator wa Tanzania ni wengi sana lakini mapato ya content creator bado hayaonekani kwenye social media. Tumekuwa tukiona serikali ikisapoti baadhi ya mambo ambayo yako upande wa serikali lakini sio upande wa content creator. Serikali inatusaidiaje sisi vijana ambao ni content creator? Kwa sababu tunapoteza muda mwingi sana kwenye hii mitandao kujaribu kutengeneza vitu, kujaribu kupata kitu, lakini bado faida zinaonekana ni ndogo sana kuliko tunachokitoa.